Okay, wanaita Saturday au ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 4 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida siku hii ya leo kabisa, tumeshasema ni Jumamosi, tarehe ni 4 mwezi ni wa pili. Basi katika kipindi kile chako cha Amka na Magazeti leo hii hapa mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa linatujuza kwamba mapya ko kung'olewa kwa Shehe Alhadi, mrithi wake afunguka yeye kujibu leo. Habari hiyo kuu utaipata katika kurasa wa 4 na wa 5, ila hapo katika habari picha tukiona hapa, huyo ni shehe mteule wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Hali Omali akiomba dua na waumini nje ya msikiti wa Kichangani kule Magomeni jijini Dar es Salaam jana. Sheikh Waridi ameteuliwa baada ya kutenguliwa kwa Sheikh Alhali Musa Salum aliyekuwa akishikilia wadhifa huo. Hapo katika habari picha kama unavyoona. Kwa hiyo mapya ya kung'olewa kwa Sheikh Alhadi, mrithi wake afunguka yeye kujibu leo. Okay, naam, hii gazeti lako la Mwananchi taarifa utaipata kiundani zaidi kwenye ukurasa wa 4 na wa 5. Hapa inasema kwamba katika malezi, Chongolo aonya wazazi kuwageuza watoto chanzo cha mapato. Okay, hapa inasema kwamba askari aliyekwepa jela kwa ubakaji alihukumiwa jela maisha kwa kumlewesha kisha kumbaka mtoto wa miaka 8 akiwa gerezani. Alikata rufaa na jaji wa mahakama kuu akatengua hukumu hiyo baada ya uchunguzi kubaini mtoto huyo bado ni bikira, akiwashukia wapelelezi. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi hii ya leo, katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba maambukizi mapya ya ukimwi ya shuka 58%. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Tanzania imefanikiwa kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa 58%. 58. Hivyo mfuko wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi PEPFAR umeweza kupitia hiyo takwimu na kusema hivyo. Okay, hapa kama Rais Samia ateua mabosi EWURA, TIC na TTB. Huku nao kunasema meli mpya 350 za kimataifa zasajiliwa Tanzania. Meli mpya 350 za kimataifa zasajiliwa Tanzania. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa sema shule zinazotumia vitabu visivyo na maadili kufutwa. Okay, naam. Hapa sema kama Januari gridi nzima ya umeme kufumuliwa. Hiyo ni Januari. Makamba amesema gredi nzima ya umeme kufumuliwa. Ni vipi imekuwaje na vipi hiyo taarifa ya kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Yanga yajiwinda kwa Namungo. Kuna ligi kuu bara ya 5 kwa ubora Afrika. Okay, napendeza. Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele gazeti hili inaanza kutujuza kwamba Mjema akonga nyoyo wanawake. Huyo ni katibu wa NEC ya CCM Itikadi na uteuzi. Hiyo ni Sofia Mjema. Okay, ya konga nyoyo za wanawake. Vipi taifa nao kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako Chongolo madiwani asema madiwani tangulizeni maslahi ya wananchi. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameyataka mabaraza ya madiwani nchini kufanya kazi za kujadili. Okay, nam Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba wasanii wa Hugo Doming kuanikwa hadharani. Hapa katika habari picha hiyo ni Yanga Namungo, mechi ya kihistoria, Aucho ndani ya kikosi. Okay, nam huku nako Kajuna Masta Simba uso kwa uso wapanga mkakati mzito, nao KMC waifuata Ruvu Shooting kibabe. Okay, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba ulawiti shuleni, ripoti maalum ya uchunguzi ya IVA, namba maalum kuripoti yatangazwa, vitabu vyenye madudu marufuku mashuleni. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, huku nako marufuku kuingiza ndizi Zanzibar. Huyo ni waziri wa kilimo na umwagiliaji huyo amesema kuwa marufuku kuingiza ndizi Zanzibar. Hiyo ni ndizi mbivu zilizokamatwa bandarini Zanzibar jana zikitoka Tanzania bara zilizoingizwa na wafanyabiashara Veronica Majala hayupo hapo katika habari picha. Hivyo ni kutoka Zanzibar na kupiga marufuku uingizaji wa ndizi baada ya kuibuka ugonjwa wa migomba kusinyaa. Okay, na marufuku kuingiza ndizi Zanzibar. Okay, hiyo ni baada ya kutokea ugonjwa wa ndizi kufuba. Okay, mbunge asema mfumo uteuzi mawaziri ubadilishwe. Ni nani na imekuwaje? Taarifa kiundani zaidi tupate katika habari wa kurasa wa pili gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe upande wa michezo na burudani linatupasha kwamba Messi awaza kucheza kombe la dunia 2026. Okay, hiyo ni nguri yo Lionel Messi. Kunako Yanga Namungo hesabu zitaamua. Hiyo ni kazi afunguka kubadilisha mfumo kutokana na historia. Okay, napendeza. Naam, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani, na katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Rais Samia awakuna vijana ACT Wazalendo, awapongeza kwa hatua yake ya kuanzisha mchakato wa kurekebisha taasisi za haki jinai. Ni ile ile kamati maalum ya kupitia taasisi hizo na kubainisha changamoto kisha kutoa mapendekezo ya zirekebishwe. Hivyo itafanya kazi ndani ya miezi 4 kwa kuchunguza jeshi la polisi na magereza, TAKUKURU, ofisi ya DPP, mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya na mahakama. Okay, naam. Kunako serikali yalipa milioni 40 za kifuta jasho kwa wananchi Kondoa mjini. Okay, inapendeza. Ina serikali ya wabana pia wanaochafua mazingira kwa kelele. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa kiundani tupate katika ukurasa wa 8. Na Jamvi la Habari za nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Salman SK na Eric Omondi watangaza vita na Mandonga. Okay, hiyo ni Mandonga mtu kazi katika upande wa masumbwi. Hiyo ni Salm SK na Eric Omondi watangaza vita kwa Mandonga mtu kazi. Okay, huku nako Karim Benzema ni kuiwai Liverpool. Ni mshindi huyo wa tuzo ya mchezaji bora duniani Ballon d'Or. Hodari alipata majeraha ya paja usiku wa kuamkia jana wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Hispania. Okay, hapa katika habari picha, huyo ni mdhamini mpya Simba Sports Club kuidhinishwa kafu. Okay, na huku nako Arteta azidi kupaa abeba tuzo EPL. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Chongoro awatolea uvivu madiwani nchini. Okay, ataka mabaraza ya madiwani kufanya kazi ya kujadili maslahi ya wananchi na sio kurumbana. Akerwa na marumbano juu ya fedha na za miradi ya maendeleo kwa baadhi ya vijiji yanayo chochewa na madiwani. Okay, kunako RC Makala asema nasimamia maono ya Rais Samia kwa machinga na bodaboda. Okay, napendeza wa machinga. Tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, si mwingine huyo ni Moses Phiri atamba kurejea kivingine uwanjani. Kunako Tanzania Prison Mtibwa Sugars watoshana nguvu kule Sokoine. Okay, nam Simba Sports Club ya ichapa Singida Big Star 3-1 pale kwa Mkapa. Okay, mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Singida ni mwendo wa kuku, tetesi za usajili. Pia utapata taarifa kuhusu championship kwamba kuna vita mpya huku nako beki Yanga mambo ni moto, Nabi aja kivingine, Msheri apelekwa nje. Okay, hiyo ni mechi ya kirafiki Simba versus Al Ahly kesho siku ya Jumapili katika uwanja wa Azam Complex kule Chamanzi. Napendeza nayo kafu yaifuata Simba da bosi mpya afunguka kila kitu, Baleke atupia tena chama ni bala. Okay, nam bila kusahau EPL leo Jumamosi ni Wolverhampton versus Liverpool ambayo game itapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Molineux. Okay, kunako Matola asema atumiwa nauli aingia mitini. Okay, hiyo ni Matola atumiwa nauli aingia mitini. Huku nako kuna mechi kali EPL ambao kuna Manchester United versus Crystal Palace leo Jumamosi katika viwanja vya Old Trafford ambayo itapigwa mtana inge saa 12 jioni. Pia utapata kushuhudia game kuhusu Everton versus Arsenal leo Jumamosi katika viwanja vya Goodison Park ambayo game itapigwa saa 3 no saa 3:30 saa 9:30 alasiri. Hiyo ni Everton versus Arsenal, hiyo katika tetesi za mastaa majuu. Basi hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe ni 4 mwezi wa pili mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama vile vichwa vya habari, hususani zile habari kuu zilizoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na weekend njema iliyotulia. Asanteni sana.